Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ni siku nyingine tena tumebahatika kuiona siku hii mpya ambayo Bila HAS_BILLION nimepata huu wasaa kuweza kukutana na wewe tena kupitia hapa ndani ya HBTV na nakusogezea kile ambacho Diamond ama Nasibu Abdul amefanikiwa kukifanya kama sehemu mojawapo ya vile ambavyo alikuwa amevipanga mnamo mwaka 2019 katika safari yake mpya kabisa ya Wasafi Festival nje ya mipaka ya Tanzania. Ili uweze kuipata hii habari ikiwa iko yote kama ilivyo, yani ikiwa iko kamili, hakikisha una join channel yetu ya HBTV kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na ukishabonyeza hayo kitakuja pia alama kitufe, kibonyeze mara moja tu ili HB has billion niwe na uwezo kukufikia kila inapoitwa leo mara tu baada ya kujipatia habari mpya, yani punde tunapokuwa tumeposti kazi ambayo inakuwa imejitokeza. HB has billion, that's my name. Naomba tuungane pamoja twende tukaisikilize hii habari kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa safari ya Wasafi Festival 2019 imeanzia Oman, sehemu moja maarufu zaidi kama Muscat, Oman. Ni kipindi pekee ambacho Nasibu Abdul amepata wasaa kuweza kufanya performance kubwa zaidi kuwahi kufanywa na Wasafi Festival 2019 mara baada ya yeye kuweza kujumuika na wenzake wote. Namzungumzia Rayvanny alimaarufu kwa jina la Chuma, Harmonize alimaarufu kama Konde Boy, siwezi nikamsahau Maromboso alimaarufu kama Mbosso Khan, lakini pia tunaye Lavalava, moja kati ya vijana ambao of course wana vipaji vyao pia, lakini hatuwezi kumsahau pia moja kati ya warembo pekee, the Queen of WCB, namzungumzia Queen Darleen, ambaye pia naye alikuwa ni moja kati ya warembo pekee ambao alipata nafasi ya kuweza kufika pale. Lakini bila kusahau ni kwamba Nasibu Abdul pia hakuamua kumwacha mamake mzazi, aliamua kuambatana naye mpaka kule Oman, mahali pekee ambapo alikuwa anapatumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi kunakuwa na msawazo wa akili, yani mamake anampatia huduma ya mawazo, uriwadho, na kama unavyofahamu mara nyingi ukiwa karibu na mtu ambaye unaaminiana naye huwa inakuwa ni rahisi sana kuimplement, yani kutimiza kile ambacho unakuwa unapaswa kufanya. E bwana, unaambiwa mara baada ya kufanya vyote ambavyo walikuwa wanapaswa kufanya, basi safari iliishia pale kwa show za Oman, wakawa wameplani kwenda kufanya show nyingine sehemu nyingine kabisa ambayo ni sehemu moja inayopatikana Kuwait. Lakini kwa bahati mbaya inasemekana kwa mjibu wa kile ambacho alikiongea Nasibu Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz, alisema kwamba show haikufanikiwa kufanyika kutokana na baadhi ya sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wao. Kwa mjibu wa kile ambacho alikiongea, alitoa sababu moja tu kubwa zaidi ya kwamba promoter ambaye alikuwa anasimamia ile show hakuweza kufanikisha vigezo vyote ambavyo ilibidi vifanywe ama vifuatwe, hivyo wakawa wamejikuta kwamba wameshindwa kufanya show ambayo ilikuwa imepangwa kwa wakati. Sasa ni kama vile unavyotambua ya kwamba siku zote wakati huwa haumsubiri mtu, yani masaa yanatembea vile vile kama ambavyo yalikuwa yanatembea tokea kipindi ambacho ulikuwa uko kwenye hali nzuri na kipindi ambacho unakuwa umeharibikiwa mambo, kama hivi ambavyo show ilikuwa imevurugika. Na katika kuhakikisha kwamba hili halileti madhara kwa safari zote za Nasibu Abdul na timu nzima WCB, basi waliamua kuhamishia makazi yao kuelekea kule Seoul, sehemu ambayo inajulikana zaidi, lakini ni katika nchi ya Korea ya Kusini, mahali pekee pia ambapo walikuwa wana ziara kama ambavyo walikuwa wameshatutaarifu hapo kabla, yani hapo mwanzoni.
Show ilianza kipindi ambacho Nasibu Abduli waliweza kusafiri na kuelekea kule, yeye pamoja na management nzima ambayo ilikuwa naye, lakini pia bila kusahau wale ambao walikuwa ni wasindikizaji. Kwa mfano mamake alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kwenda mpaka pia Korea ya Kusini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo ambayo walikuwa wameyaweka. Mara baada ya kutimiza pia safari ambayo alikuwa ameifanya, sasa unaambiwa kwamba Nasibu Abduli tayari amerejea nchini Kuwait, sehemu pekee ambayo amekuja ama ameelekea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba show ambayo iliahirishwa basi inarejeshwa kwa kishindo kikubwa zaidi na wanatimiza kile ambacho walikuwa wamekipanga. Na kipindi pekee ambacho kimekuwa ni cha kipekee kwake ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kutua Kuwait, alichokifanya aliweza kukaribishwa na uongozi wa nchini humo na kuweza kufanya mahojiano na media pamoja pia na watu ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya mapokezi ya Nasibu Abduli kama sehemu ambayo ni ya kwanza kabisa kufanywa, yani ikiwa ni tukio la kwanza kabisa kuweza kufanywa na Nasibu Abduli akiwa amefika nchini Kuwait. Waliongea vitu vingi, walifanya mambo mengi na HBS Billion nilivyoipata hii nikasema hasa ni kwa nini mimi nisikusogezee wewe ambaye umekuwa ukitumia muda wako kututembelea hapa ndani ya HBTV. Kazi yangu zaidi ni hiyo, kukupasha kila update na mara punde inapokuwa imejitokeza. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea na ndivyo ambavyo pia Nasibu Abduli almaarufu kama kwa jina hili la Diamond Platnumz aliweza kufanya conference, yani press conference, akiwa ni yeye pamoja na watu wote ambao walikuwa wamemkaribisha na vyombo vya habari pia kutokea nchini humo.
E bwana, akiwa nchini humo Kuwait, naomba nikudokezee kitu kimoja tu ya kwamba kwa nchi ya Tanzania tuna wasanii wengi ambao wamefanikiwa.
Kiwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Kwa mfano, unapozungumzia swala la wasanii, nadhani hauwezi ukamsahau Mr. Blue, hauwezi ukamsahau Barnaba Cracks, hauwezi ukamsahau pia The King himself Ali Kiba, hauwezi ukamsahau Nasibu Abduli. Lakini kwa rekodi ambazo zimewekwa wazi kabisa, unaambiwa kwamba huyu ndio msanii pekee ambaye amefanikiwa kufanya matamasha mengi zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani Nasibu Abduli pekee ndo mtu ambaye amemaintain kufanya show nyingi nje ya mipaka ya Tanzania, ukiachana na wasanii wengine ambao tunao, lakini hatukifanya comparison inasemekana 8 yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kufanikiwa kutengeneza show nyingi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yule. Unaweza kuniambia kama hii na wewe unaweza kukubaliana nayo ama kama unaipinga, lakini ni kwa mjibu wa kile ambacho mimi nakusogezea kama ambavyo nimekipata kwenye vyombo vingi na kupitia hapa ndani ya HBTV, basi tunakuwa tunapata wasaa mzuri wa kukusogezea moja baada ya nyingine. E bwana, mimi naitwa HB Has Billion na hiyo ndo story kamili ambayo inaendelea nchini Kuwait, ambapo Nasibu Abduli na management nzima ya WCB, yani tukizungumzia wale mabosi wawili especially Sallam SK, The Romy Jones, moja kati ya DJ mkubwa zaidi wa WCB, bila kusahau pia Lukamba Official, Lukawizi, tunamwitaga ni Lukawizi Aliteza, ni moja kati ya watu ambao pia wamejumuika naye na kila kitu kinaendelea kama ambavyo walikuwa wamepanga. Sema tu kama ndo kwanza umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV. Of course, kazi yangu mimi ni kusogezea kila update na mara punde ninapokuwa nimeipokea. Kazi yako iwe moja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu, na ukisha subscribe usiishie hapo, kitakuja pia alama kikengele unakibonyeza mara moja tu. And HB Has Billion nitakuwa na uhakika wa kukufikishia kila update mara punde tu tunapokuwa tumeipokea, na wewe utakuwa moja kati ya watu ambao utakuwa umezipata, au sio? Namba nikuachie airtime, endelea kufanya vitu vingine, endelea kujiingizia kipato kwa kazi ambazo unazo, na kama hauko okay, yani unaumwa, e bwana, Mungu akujalie ahueni ili uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida na tuendelee kuenjoy haya maisha ambayo tumejaliwa kuwa nayo kwa kipindi hiki, au sio? Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like this way.
I wanted to start early because I need like 3 hours on the stage. Non-stop.
Wow.
Wow.
Hey!
Hey, hey, hey. Kufa dereva, kufa abiria.
All right, all right. You've heard from the lion. You've heard from the... I can't just wait. I can't wait to see what he will do. It's like 50 song plus. If you say 50, that means 50 plus. All right. So people come up and make sure that you visit tonight. If you don't have a ticket, make sure you grab your ticket.
Don't come when it's too late for you not to grab a ticket. It's going to be a sold out show. Remember, we're in only a place where we have a maximum people who are supposed to be there. It's not in an open place, it's not a field, it's a place where we have a maximum number of people. And at the VIP people, I will tell you, it's less VIP that will remain, so make sure that you come for your VIP. But
Because I'm here representing my whole continent, representing Africa. It's not about, what I'm going to do tomorrow is going to be the history. So they should come, we should celebrate, we should sing along together, we should dance. I'm not really sure if high heels will work. So they
Rabas.
because normally I play more than 50 songs.
Wow.
Hey, you had it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.